Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Mazingira ya nyuma yangu yasikushangaze. Hongera mama. Mazingira haya yamewekwa maalum kabisa kwa ajili ya kina mama ambao wanatarajia kujifungua, waliojifungua, katika kuwapongeza katika hatua kubwa ambayo wanaiendea na ambao wengine wamefikia mwisho wa kuweza kupakata watoto wao. Ni hatua muhimu sana kwa kina mama ambayo inawatia moyo, kuwapa ujasiri, lakini pia ni hatua ambayo inawatengeneza pia saikolojia yao kuwa vizuri kama mtaalamu anavyoeleza.
Sisi sambamba na wadau mbalimbali wa afya kwa kuungana na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa pamoja na idara hii ya uzazi, tukaona bora basi na sisi tuwasapoti hawa kina mama, saikolojia yao kidogo, waone kwamba na wenyewe wanajaliwa, sio kuona tu kwenye vyombo vya habari na vingine. Haya mambo yanawezekana hata kwenye hospitali za serikali.
Je, kisaikolojia mazingira haya yana faida gani kwa mama mjamzito, lakini kwa yule mama ambaye tayari ameshajifungua?
Psychology inaanzia mbali, inaanzia tangu mama anaposhika uchungu, jamii inayomzunguka inakubaliana vipi na hilo swala, maandalizi anayopewa akija pale kliniki, tunasema ushauri na saa ambao anapata kila akija kwenye yale mahudhurio anakutana na vitu gani? Je, akirudi hata nyumbani pia anakutana na changamoto gani, whether ni mume au kama ni binti nyumbani. Kwa anatakiwa aandaliwe kisaikolojia mpaka siku ya mwisho anapokuja kujifungua. Saikolojia yake pia inatakiwa iwe iko vizuri, asiwe na stress, kwa sababu hivyo vyote vinaweza vikamsababishia mama akaenda tofauti na uchungu unavyopaswa kwenda. Ndio pale tunaishia kwenye operation, then tunarudi tena kwenye lawama kwamba siku hizi operation zimezidi. Kumbe ni kitu kidogo tu, saikolojia ya mama haikuandaliwa vizuri tangu safari hii ya ujauzito ilipokuwa inaanza mpaka kufikia mwisho.
Ikumbuke kuwa hii ni hospitali ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Afya, na mazingira haya yasikutishe. Mazingira haya yanamuhusu kila mama aliye mjamzito, lakini yule ambaye anatarajia kujifungua anaweza akafika hapa kwa ajili ya kupiga picha, lakini ni mazingira pia ambayo yanamsaidia mama kuwa na furaha. Kuna wengine wamejifungua lakini wanakosa mtu wa kumpa pongezi. Kama hospitali tumetengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kumpongeza mama aliyejifungua na yule ambaye anatarajia kujifungua.
Kwa hiyo tunapomweka mama katika saikolojia nzuri, mama anajisikia vizuri, basi anatulia na tunasema mchakato wake wa kujifungua unakwenda vizuri na mama hatimaye anapata mtoto wake akiwa salama. Lakini kwa wale akina mama ambao wameshajifungua, mazingira bora yaliyokuwa tulivu yanawafanya waweze kuwa na vichocheo vizuri vya kuzalisha maziwa. Kwa hiyo akina mama hao wanapata maziwa ya kutosha na watoto wananyonya vizuri na hatimaye wanaenda nyumbani wakiwa salama.
Lakini nakukumbusha mwananchi, hapa hapalipiwi. Wewe mama, baba, familia kwa ujumla ambao mmepata mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, mnaruhusiwa kufika eneo hili kwa ajili ya picha ya kumbukumbu kama pongezi ya kumpongeza mama aliyejifungua.
Naitwa Heri. Nimefurahi kufika mazingira haya. Kwa mara ya kwanza nimeshangazwa kuona hospitali za serikali pia zina mambo kama haya. Tumezoea kuona yakifanyika kwenye hospitali binafsi, hususan tulipoona tukio la Diamond na Zuchu, tuliona kama ni mambo ya private tu, lakini leo kwa mara ya kwanza nashangazwa kuona serikalini, hususan hospitali ya rufaa Iringa, mambo kama haya yanaendelea. Kwa hiyo nimefurahi kama mama, nimefurahi pia kwa ajili ya mama wenzangu ambao wako wodini. Kwa hiyo naamini wanavyotoka wanakutana na mazingira kama haya wanafarijika na wanakuwa na furaha pia.
Hili ni miongoni mwa mambo mengi yanayofanywa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwa ajili ya kuwajali wananchi wake ama kuwajali wananchi wanaofika kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Lakini yako mengi yanayofanywa na hospitali hii kwa wananchi wake, tutaendelea kukujuza.